Welcome back once again to Frontliner YouTube channel so that I can give you exclusive updates on what is happening across the country of Kenya. Number one, as we speak right now, shocking details are now emerging again behind the death of the late Dr. Job Obwaka, who was confirmed dead few days ago, whereby right now we are now being informed that postmortem can now confirm that Dr. Job Obwaka died of cardiac arrest, whereby DCI can now release Beatrice Wangari after all the dramas of arresting her for being last contact with the late Dr. Job Obwaka. And before we proceed this update of Dr. Job Obwaka, allow me to play for you a clip of the video that is having exclusive information behind the investigation of the late Dr. Job Obwaka, who died few days ago. And before you watch the video, please ensure that you like our videos. When you like the video, you automatically shows us your support on what I'm doing on this platform. Thank you so much, and you can watch the
Nairobi Hospital Director Dr. Job Obwaka died of a cardiac arrest. A post-mortem examination conducted Tuesday had three pathologists in agreement with the family saying it is satisfied. Yet the defense accuses investigators of sensationalizing the case. Ode Francis takes us through the forensic findings, the suspect's statement, and the exhibits now under government analysis.
At first light, the family of Dr. Job Obwaka, Nairobi Hospital's director, arrived at Lee Funeral Home. They came to witness the postmortem examination of a man whose sudden death has shaken the medical world. Three pathologists, Johnson Oduor for government, Peter Ndegwa for the suspect, and Joseph Ndungu for the family, all agreeing on the cause of death.
And we concur with the findings. The cause of death in this case, he had a cardiac problem, and actually he developed a cardiac event, eventually developing a cardiac arrest as a result of a heart problem that he had.
The family says it's satisfied.
The government pathologist did his part, and we are quite confident about the preliminary report, even as we await for the other confirmatory findings when the toxicology results finally come out in a couple of weeks.
But defense counsel turned fire on investigators.
This document has vindicated her. The sensationalism about her was unnecessary. She has suffered a lot of public humiliation. The DCI decided to sensationalize the matter for no reason. From our perspective as the defense, the toxicology is a formality. We expect the DCI to do an honorable thing of terminating the investigation against our client, Beatrice Wangari, and releasing her to go home and mourn a dear friend.
Samples from vital organs are now with government chemist. Beatrice Wangari told police she cooked a meal for Obwaka. He ate, retired to master bedroom and collapsed. A house search recovered two plates, a spoon, a water glass, assorted drugs, a blanket, bed cover, wet shawl and a half-consumed wine bottle, all exhibits for toxicology.
So we await other tests, toxicology and histology.
On May 1st, Obwaka met Beatrice at Olive Court in Kitengela. Hours later, he was rushed to Nairobi Hospital and pronounced dead on arrival. Burial is set for Friday, May 15th in Musanda Village, Mumias, Kakamega County. Ode Francis, Citizen TV, Nairobi.
Who told you that lazima tuishi tu hivi kila siku ni uoga, tukipost kitu kwa Facebook unashikwa, sijui vijana wananyongwa, sijui nini. Wazee pia wanashikwa. Mzee mmoja ambaye ni board member wa Nairobi Hospital jana, familia yake naijua, wananipigia simu usiku, baba yao amechukuliwa amepelekwa police station kwa sababu ile mzozo iko pale Nairobi Hospital, a private dispute. Polisi wameingililia kwa nini? Kujaribu ku intimidate watu kwa sababu kuna wakora wanataka kuchukua hiyo hospitali inaitwa Nairobi Hospital. The same thing na wanafanya na mali ya Mheshimiwa Raphael Tuju. Kama baba angekuwa, hii vitu haingekuwa inafanyika.
Walingoja baba akufe wakaanza kufukuza marafiki yake.
Video. So that is what happened. That is what have been happening behind the investigation of the late Dr. Job Obwaka, who was confirmed dead few days ago. Number two, I have been reminding on this platform that always trust what William Samoei Ruto is telling you at your own peril during his own special political event across the country of Kenya. Because Ruto ordered that grade 10 student be admitted without uniform and school fees, but finally they have already been chased away from schools. Ama hakusema? Ruto mwenyewe alisema ati watoto waende shule, watoto wa grade 10. Saizi wamefukuzwa because of uniform and school fees. Why, Mr. President?
Na jioni hii imebainika kwamba baadhi ya wanafunzi walioahidiwa nafasi za shule ya sekondari ya juu bila karo wala sare hawakuendelea na masomo. Baadhi ya wanafunzi hao kutoka mtaa wa Mukuru hapa jijini Nairobi wanasema kwamba walifukuzwa shule siku chache baada ya kupelekwa na maafisa wa serikali. Ufichuzi huo umebaini kwamba siku moja baada ya ripoti ya baraza la mitihani KNEC kuonyesha kwamba zaidi ya wanafunzi 150,000 hawakuendelea na masomo ya mpito wa CBE. Hata hivyo, katibu wa elimu Julius Bitok amesema ripoti hiyo si ya kweli, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Mary Mwoki.
When the Citizen. Mapema mwaka huu, taarifa kadhaa kuhusu wanafunzi wa gredi ya 10 eneo la Mukuru kwa Njenga waliokwama nyumbani kwa ukosefu wa karo zilipewa kipaumbele. Wizara ilitoa wito kwa wanafunzi hao kufika shuleni kwa masomo hata bila karo wala sare. Hata hivyo, sasa inabainika kuwa serikali iliwahadaa. Ingawa wanafunzi walipewa nafasi katika shule mbalimbali, walifukuzwa siku chache baadaye, wakielezewa na wakuu wa shule kuwa serikali haikuwa imelipa hata senti moja wala kutoa ahadi yoyote.
Akatupeleka Embakasi Girls, tukapatiwa uniform, tukapigwa picha na yeye. Vile aliondoka, tukaambiwa uniform haijalipiwa na tukafukuzwa, hajalipa pesa ya siku wasichana sita na tulifukuzwa na tujairudi. Alisema hatuwezi rudi shule kama karo haijalipwa.
Eric Mutua ni mwanafunzi wa gredi ya 10 na alipangiwa nafasi katika shule ya upili ya Ngoto Boys, kaunti ya Makueni. Wakati wa zoezi hilo lililoongozwa na mkurugenzi wa elimu ya sekondari Daktari William Sugut, Mutua alihakikishiwa kuwa mkuu wa shule alikuwa amearifiwa na anamsubiri, ila hilo pia halikuwa kweli. Yeye pia alidanganywa.
Wakati naona rais ama CS Education akisema watoto wote wa grade 10 waliripoti shule na mimi sijairipoti, nasikia vibaya. Ningetoa ombi langu la kurudi shule niendelee na masomo yangu, nitimize ndoto yangu.
Tuliambiwa na mkubwa nipeleke mtoto shule. Tulipoenda tulienda tukarudishwa. Tukaambiwa hakuna simu amepiga wala hakuna pesa imelipwa. So hapo mtoto hawezi kuingia kwa shule kabla pesa haijalipwa. So akaniambia nirudi na mtoto.
Ripoti ya Baraza la Kitaifa la Mitihani Kenya inaonyesha kuwa zaidi ya wanafunzi 101,000 kutoka kundi la
Why are you still lying? But at least this one umedanganya wananchi wa Kenya, hujaenda kudanganya katika nchi jirani. But why? Why lying to parents that you are going to help them pay, buy uniform and also pay school fees? Why? Lakini pesa ya kupatia majembe na mbavu destroyer, hiyo pesa nayo iko. Pesa ya kuenda kuwekelea kwa wapiganaji nayo iko, lakini pesa ya kununulia wanafunzi uniform na kuwalipia school fees, hiyo nayo haiko. Are you seeing what I'm seeing? There is something that is not adding up behind the leadership of William Samoei Ruto. Because why is it that there is no money to pay school fees for young students, to buy uniform, to build better classroom, but there is ready money to promote sports? Pesa ya kumawa jembe na mbavu destroyer, hiyo nayo iko, lakini pesa ya kusaidia wanafunzi wasiojiweza, hiyo naye haiko. Why, Mr. President? Why? Why? Secondly, Tanzanian President Suluhu calls for coordinate operation between Kenya and Tanzania Urged Ruto to take firm action against the Gen Z protesters who demonstrate for democracy. Listen to the video. Okay. Fourthly, Riggy G, not that one. I have something here. Let me tell you what is happening right now again between Gachagua and Atwoli. Atwoli is the lead praise singer of William Samoei Ruto praise and worship team. He sings with both bass and soprano. Hey, Rigathi Gachagua. Mr. Truthful Man is injecting each and every day beyond repair. Let us listen to Rigathi Gachagua injecting Francis Atwoli, who have dumped workers across the country of Kenya, because even during the Labor Day, Atwoli was just speaking politics. He was just being recorded chanting two term for William Samoei Ruto instead of fighting for the people of Kenyans that is leading, instead of fighting for workers under his docket. He's just there earning salary for no reason. He's just there 5 times. Hataki kuretire. Hataki kuretire.
I couldn't believe it when I found him in State House when we went in. And he was there laughing and dancing on the corridor. He was brought by Musalia and Wetangula to see William Ruto. And I asked William Ruto, how come Atwoli is here? I thought this man was saying that you should look for a tree in your compound to hang because you cannot be president. He laughed sheepishly and told me, Rigathi, you don't seem to understand this country. Every man has a price. He's Atwoli. He's a useless fellow. He just wants money. That's why he's here. And it has happened. He has abandoned the workers. He is now the lead praise singer of the William Ruto praise and worship team. He is the lead soloist. He sings with both bass and soprano.
So that is what I prepared for you concerning to what is happening across the country of Kenya, where William Samoei Ruto's lies is still happening. And I don't think if Ruto will stop lying as soon as possible, because why saying that students should just go to school, you will sort the bill. Then later on, una assume. Why? Subscribe to our YouTube channel, like our videos, comment on them. Then don't forget to activate notification bell for more updates daily. See you in the next video.